Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Lakini nyinyi ni wazazi, baba na mama, wote mna haki kwa watoto. Ndio maana Qur'ani ikasema wawasaina al-insana biwalidayhi, wawasaina al-insana biwalidayhi, tumemuhusia mwanadamu, tumemuhusia mtoto biwalidayhi, kumtendea wema, kuwatendea wema wazazi wake wote wawili. Baada ya kuelezwa kuwatendea wema wazazi wake wote wawili kwamba wasaina al-insana biwalidayhi, akasema hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahan. Hapo katajwa mama. Mama amebeba ujauzito kwa tabu juu ya tabu. Wafisaluhu fi amain, yani ile na kama vile kuachana na ile tabu kubwa sana mama kwa mtoto huwa inapatikana kwenye miaka miwili. Hii fiswalu wengine wakatafsiri hivyo kwamba kumwachisha ziwa ni miaka miwili, lakini kuanzia mama anapata ujauzito mpaka miaka miwili, hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahan, mama amebeba uchungu kwa tabu juu ya tabu. Wafiswal, Qur'ani ndo inatambua hivyo kwamba mama akiwa mjamzito na akiwa ananyonyesha, kwa sababu nyinyi wakina mama mwatakiwa kunyonyesha ni miaka miwili kamili. Tuko pamoja eh? Lakini Qur'ani tu kutambua kwamba ujauzito ni shida, ni tabu. Unajua wakati wa ujauzito ndio hapo mwanamume mume anatakiwa awe na upendo sana kwa mkewe. Haya nafaa wanaume kuyasikia. Mwanamume asimbughudhi kabisa mke wakati wa ujauzito, kwa sababu hamalatuhu wahanan ala wahan. Lakini wafiswaluhu fi amain. Angalia mbele wazazi Mungu alivyowapa nafasi, lakini mama hapa kapendelewa sana. Sa baada ya kutaja kwamba mtoto awatendee mema wazazi wawili, akatajwa mama na tabu anazozipata. Unajua wakati wa ujauzito mama sehemu kubwa ya akili yake, hatusemi inapungua, lakini sehemu kubwa ya akili yake inakwenda kilichokuwepo tumboni. Nyinyi ndio akina mama ndio mashahidi. Habari nzuri inayofurahisha ni kusifiwa kilichokuwa tumboni, pamoja na kwamba wewe mwenyewe pia hujakiona eh? Na kupewa na kuhurumiwa sana kilichokuwepo tumboni. Baba akiwa na kitu kinachoitwa psychological violence. Psychological violence, yani ule ukatili wa kisaikolojia kwa mama, anamwathiri mama akiwa mjamzito, lakini pia anaathiri mtoto aliyekuwamo tumboni. Simuona pamoja eh? Kwa hiyo kuna Uislamu na pia alhamdulillah hata sayansi kwa imefundisha wakati mama ni mjamzito kuna namna ya kuishi naye. Mume anatakiwa afundishwe namna ya kuishi naye, kwa sababu akiwa mjamzito hayuko peke yake. Kama hayuko peke yake, Kiswahili cha mtaani utasema mama na mtoto wamegawana akili, ndivyo sivyo? Kama wamegawana akili, akili ya yule mama akiwa mjamzito sio yule akiwa si mjamzito. Kwa hiyo hapa inatakiwa mwanamume mume awe na subira sana na mama. Lakini kuna mambo ambayo mama mnatakiwa wakati ukiwa mjamzito unatakiwa umsikilizishe sana Qur'ani na kumsikilizisha maneno mazuri. Kumsikilizisha nani? Yule mtoto akiwa tumboni, hasa ule ujauzito ukifika wiki ya 22. Sasa katika wiki ya 22 wewe hujui tu, Lakini mtoto anasikia. Tena anasikia mpaka yale maneno ya pembeni anayasikia wiki ya 22 tumboni. Sasa ikiwa kazi yako mtoto ni kumsikilizisha taarabu, kumsikilizisha bongo flavor, baba naye ni vurugu kila siku nkutukanana, huyu mtoto anaweza akatoka ni kituko. Mwelewa? Alafu mama ukiwa mjamzito, siwasemi nyinyi, hutaki uvute bange. Mama hataki kuvuta bangi, si tu si akiwa mjamzito tu, bangi inakatazwa, lakini ukiwa mjamzito utajidhuru wewe na utamdhuru na mwenzako. Akiwa tumboni unajua yule mwenzako mpaka umzae ndio mwanao, si ndivyo? Kile kiumbengwa cha Mungu kiko ndani ya tumbo, kwani wewe unakijua? Kuna ambaye yule mtoto akiwa tumboni wanajua, mnajuana. Mbona akizaliwa unasema mtoto wangu? Na wewe hamjuani, humjui. Ni kuonyesha kwamba ni hiba. Yahabu man yashau inathan wa yahabu man yashau dhukura. Mwenyezi Mungu anampa, ni hiba ile. Mungu kaita hiba, mtoto kamuita hiba. Anampa mtakaye watoto wa kike tu watupu, anampa mtakaye watoto wa kiume. Na Mwenyezi Mungu akitaka anachanganya watoto wa kiume na watoto wa kike. Kwa hiyo ukipata mtoto wa kike usinune. Kuna baadhi ya watu wananuna. Sasa unanuna, huyo mtoto umemtengeneza wewe? Hata hicho ulichokipata cha kike au cha kiume. Mwingine akipata wa kiume anakasirika, yanakuja madume matupu tu. Sasa kwani umewaleta wewe? Si wamekuja tu eh? Hawajaletwa na mume wala hawajaletwa na nani? Qurani imeshaita ni hiba. Kama ni hiba, uridhie matokeo. Huyu ambaye ni mtoto ndo anaambiwa wasainal insana biwalidaihi, tumemuhusia mtoto. Alinsani hapa ni mtoto. Tumemuhusia mtoto kuwatenda wema wazazi wake wawili. Alafu kuonyesha kwamba mama amepewa nafasi kubwa. Hakutajwa baba baada ya hii aya. Baada ya kusema wazazi wake wawili, asema hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahan, mama yake kambeba kwa tabu nyingi juu ya tabu. Tena tabu iliyoitwa hapa ni tabu ya udhalilifu. Sa mama akiwa mjamzito, kuna hali ambazo sio za kawaida zinampata. Wakati mwingine ni hali za udhalilifu, si ndivyo? Wahanan ala wahan. Lakini wafiswaluhu fi amain, kumwachisha kwake ziwa ni miaka 2, au kutengana na hizo tabu ni miaka 2. Hapa ndio maana Uislamu ukampa haki sana mama kwa mtoto wake. Haina maana kina mama sasa mkaanzisha vurugu mkifika majumbani kwamba tumeambiwa kwanza nyinyi hamna haki kama sisi. Kwanza unayemwambia muangalie na kichwa chake. Ni kweli, kwa sababu nyinyi ndio walezi, na ulezi umeanzia wapi? Tumboni. Ulezi wa siku 271. Unajua kuna ajabu kidogo, maana nyinyi ndio akina mama mnahusika na hili jambo. Kuna kitu mimi nakishangaa sana. Unajua moyo wa mwanadamu ikiwa wiki ya pili tu ya ujauzito, moyo unaanza kuwekwa pale, alafu unafanya kazi ule moyo siku zote. Miezi 4 siku na 120 mtoto amekamilika sehemu kubwa sana ya maumbile yake, binadamu kabisa.
Siku
120
miezi.
Miezi 4. Pamoja na kwamba sura hizi zinaanza kutiwa ndani ya tumbo la mama. Maana nyinyi hizi sura zetu sisi wanaume zimepatikana kwenu kwenye matumbo yenu. Wewe huoni mama ni mtu wa thamani kubwa?
Hizi sura tulizokuwa nazo sisi zimepatikana ndani ya tumbo, tena ni siku ya usiku wa 40, ukivuka usiku wa 43, ule usiku unamaliza siku ya 42, ule usiku wake unaingia usiku wa 43, ndio sura zinaanza kutiwa. Mwenyezi Mungu anaweka sura. Idha marra binutfati thintani wa arbaina, thintani wa arbauna yauma arsala Allahu ilaiha malakan fasawwaraha. Ikipita kwenye mtoto aliyekuwepo tumboni usiku wa 42, Mwenyezi Mungu anamtuma malaika, kisha anatia sura. Anatia hizi sura zetu hizi ni ndani ya tumbo la mama kwanza. Nyinyi kina mama tunaongea na nyinyi. Yaani ni hizi sura zetu hizi, unamwona mzee huyu, bwana mzee na huyu hapa na sisi wote, ni kwamba hizi sura ni ule usiku wa 42 anakuambia Mtume Muhammad. Lakini wakati huo hakuna roho, sura tu nawekwa, lakini roho haijawekwa. Miezi 4 ndio roho inawekwa. Sasa kama, ngoja tuwape challenge kidogo. Kama roho, mtu akifa katoka roho, mbona huyu anaishi ndani ya tumbo la mama hana roho mpaka miezi 4 na yuko hai? Ni kuonyesha kutolewa roho sio sababu ya kukosa uhai. Hata mtu akitolewa roho yuko hai, lakini uhai wa nini? Barzakhiyi. Ni uhai gani? Barzakhiyi. Ama huu uhai wa tumbo la mama ni uhai unaitwa hayatu rahmiyi, uhai bila roho kwa kipindi cha miezi 4, kabla ya miezi 4. Alafu baada hapo ndio roho inawekwa, kunakuwa ni uhai pamoja na roho. Hapo kwa nini iwe miezi 4? Ni kwa sababu hapo binadamu ameshakamilika maumbile kwa sehemu kubwa, na hapo anasikia ya huku mtaani, macho yanafungua yanafunga wakati huo, ni kiumbe kabisa. Ikifika miezi 6 anaruhusiwa kutoka kwenye tumbo la mama, anaruhusiwa kutoka na akawa vizuri. Lakini hiyo yote anayebeba ghasia zote hizo ni nani? Ndio wahana na ala wahan, tabu juu ya tabu.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.